Verse 13. This is a very common subject, but today it will not be common because the word of the Lord is new every morning. Bwana Yesu asifiwe. Matthew chapter 8 verse 5 down to verse 13. Allow me to read from the NIV version where the Bible says, "When Jesus had entered Capernaum, a centurion came to him asking for help. 'Lord,' he said, 'your servant lies at home paralyzed, suffering terribly. My servant lies at home paralyzed, suffering terribly.' Jesus said to him, 'Shall I come and heal him?' Verse 8. The centurion replied, 'Lord, I do not deserve you. I do not deserve to have you come under my roof, but just say the word, and my servant will be healed." 9. For I am, hapo ndo nataka uangalie because that's where my subject is. For I am a man under authority with soldiers under me. I tell this one, go, he goes. I tell that one, come, and he comes. I say to my servant, do this, and he does it. When Jesus heard this, he was amazed and said to those following him, 'Truly, I tell you, I have not found anyone in Israel with such great faith. I say to you that many will come from the east and the west and will take their places at the feast with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven. But the subject of the kingdom will be thrown outside into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. Then Jesus said to the centurion, 'Go, let it be done just as you believed.' Understand this. Let it be done just as you believed it. You believed it would. And his servant was healed at that moment. Bwana Yesu asifiwe. I said this is one of the most common scriptures that many people read, but the Lord will teach us differently today. Mungu ni Mungu ambaye anaishi kwenye ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. The kingdom of heaven is his. And I'm preaching about the authority of a believer because a believer can only draw his or her authority from the main kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ya yule yoyote awaye kama muumini ama anayeamini, mamlaka yake hayatatoka kwingine. Hakuna mahali penye mamlaka yatatoka, hata kukue kunasemekanaje ama kunakaaje. Mamlaka lazima yatoke wapi? Juu mbinguni. There is a scripture that we have ever read and it is recited kwa the Lord's Prayer yenye nasema, "Let your kingdom come." It is only the kingdom of God that can come to you and bring the authority ambayo unahitaji kama Mkristo na ufanye nini? Ufaulu kwa maisha. This centurion ni mtu ambaye hakukuwa Muisraeli. Bwana Yesu asifiwe. He was not an Israelite. So in another way, it was believed ya kwamba yeye hana uwezo wa kuelewa mambo ya kiufalme sana. Hata hakukuwa na uwezo wa kukuwa sehemu ya wale ambao wangenufaika na ufalme. Maana maneno ama mambo ya kiufalme ni siri ambayo ni fiche, na ndio maana Yesu akaambia wanafunzi wake, "To others I speak in parables, but to you I speak openly." Alikuwa anaongea in parables so that wang'ang'ane sana kuelewa alikuwa anasema nini. Na basi hapa akawa amepata Mmoja aliyekuwa amefunuliwa mambo ambayo yalikuwa hayakukuwa ya kawaida kwake. Bwana Yesu asifiwe. Maana alipopatana na huyu mpendwa the centurion, Biblia inasema kwamba akaenda akiwa anauliza usaidizi kwake, akamwambia, Bwana, mfanyikazi wangu amelala nyumbani amepooza na anaumia sana. Kwa hivyo msaada wake kama kawaida ama kama kanisa ungelikuwa Yesu kuja kwa nyumba yangu, wekea huyu jamaa mikono apone. Bwana Yesu asifiwe. And this is the church that we have today. Tuko na kanisa lenye ukiombea mtu bila kumwekea mikono anaamini hujamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na kanisa lenye ukigonjeka, pastor asipofika kwa nyumba yako unaona ni kama hakuna kazi amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na kanisa lenye ukikuwa na shida, wapendwa wasipokutembelea hata unaweza ama kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ate mbona wamama hawakukuja kuniona? Mbona wazee wa lile kanisa wameamua tu ya kwamba licha ya wamejua kwamba napitia haya hawawezi kuja kunifikia. But this is a man who had a problem ambayo anasema ya kwamba this man ambaye ni mfanyikazi wake, he was suffering terribly. Yaani shida zake zilikuwa ni za ajabu. Lakini anakutana na Yesu na Yesu anamwambia, shall I come to heal him? Hebu jiulize kama ni wewe ungesemaje? Yesu anakuambia nikuje nimponye. Kitu ya kwanza utamwambia kuja, na hata usikuje, wacha twende na wewe ili ujidai umetembea na Yesu kidogo mkienda kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu jamaa, where our topic is, verse 8 and verse 9, the Bible says, the centurion replied, Lord, I do not deserve to have you come under my roof, but just say a word and my servant will be healed. Na unaona, amechukua mamlaka ya ufalme, ameyateka tayari, na amesema ya kwamba wewe, you should not even come and you don't even deserve to come under my roof. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usikuje. The only thing you can say, just say the word. Bwana Yesu asifiwe. Sema tu neno. Na unaposema hilo neno, mimi najua mfanyikazi wangu atafanya nini? Atapona. Why is it that this man said that Jesus should not come to his house? Because number one, he was a sinner. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtenda dhambi na akajua haitakuwa ni vyema mimi kama mtenda dhambi Yesu akuje ndani ya nyumba yangu, maana hata watu watamistake. Au maakida kitambo walikuwa wale wanyanyasaji, hata sio kitambo, hata saizi kuna maakida, kuna wakubwa wa polisi wenye ni wanyanyasaji, wanajenga manyumba na pesa za vituko zao, wanafanya mambo na wananunua magari, wanafanya yani, wale wakubwa wakikuona wanaona namna ya kutoa pesa kwako, hata kama hauna. You'll go and borrow or sell something to find that. So that was the kind of person this man was. Na akajijua, akasema, wewe you don't deserve to come under my roof, but just say a word. One of the things zenye huwa naambia watu na mniruhusu niwaambie, kuna vitu za Mungu ukizitaka lazima ukue kwa njia nzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I am that one person, hata nikiitiwa mgonjwa nimuombee, huwa nataka kujua kwanza ameokoka. Maana kama hajaokoka atapata aje uponyaji wa Yesu na ana Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Unataka muujiza, utapata aje muujiza na una Yesu ambaye anapeana miujiza?
Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndio baadhi za vitu ambazo kanisa linafaa kujua ya kwamba kila wakati unapohitaji kitu kwa Yesu, hakikisha uhusiano wako na Yesu uko hivi. And that is why one of the things which I want you to understand today as I'm talking ni kwamba anytime we talk of the authority of a believer, you must search your loyalty and find out whether your loyalty is able to make you a beneficiary of this authority. Bwana Yesu asifiwe. What is the level of your loyalty? Nimehubiri hapa na mama hata amehubiri the other time, ama aliongea hapa akasema hata wale watu ambao wameweza kupata kazi kwa serikali wengi walipata because of the loyalty. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na wewe, as long as we are not loyal, there are things we cannot get. We cannot command the authority as a believer. Maana kuna mahali ambapo ufika unatangaza tu jambo na unasema kwamba hili na lifanyike, na kwa sababu ya ile loyalty ambayo uko nayo wewe na Mungu wako, it happens. Bwana Yesu asifiwe. Loyalty, it is one of the things that guarantees you ya kwamba whatever you ask, you will be given. Wewe unafikiri ile mstari inasema ask and you will find. Seek. Alafu inakuja inamalizia nini? Knock. All those things that we are talking about, for you to be sure ya kwamba hizi vitu zinaweza fanyika, wapendwa, trust my word, lazima loyalty itafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anyway, let me bring it very narrow. Unajua nimeenda mbali sana, unaweza kosa kuelewa. Wewe tu vile unajijua na mimi vile najijua, ni watu wangapi wamekuja kukuomba kitu na umewanyima na iko unaweka Ukristo kando. Bwana Yesu asifiwe. Mtu tu anakuja anakuambia yenyewe, nilikuwa napika ugali lakini naona hiyo unga ni kama itatosha, na kwa sababu hajaingia jikoni mwako aone yenyewe, anamwambia hata mimi iliisha, ndio maana tumekula mchele leo. Umeweka Ukristo kando, umezingatia loyalty yenye ule mtu ako nayo na wewe. Lakini kuna mwingine anaweza akakuja, akifika hivi akiitisha, hata kama unamwambia shika hii 100 enda nunua. It has come to a point whereby even inheritance, watoto hawapewi wote viwango sawa. Mtu mwenye ako na watoto watano saizi akianza kugawa mali yake, mwenye atapata mingi ni ule mwenye atakuwa very loyal. Bwana Yesu asifiwe. Kwa familia sio watoto wote wanajuanga pin ya M-Pesa ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Loyalty. Lazima tujue ya kwamba a time comes when loyalty must be the thing that will determine mambo mengi as a believer katika Ukristo wetu. Kama haujaweka moyo wako, anyway, wacha nikueleze kwa njia nzuri. Anytime I talk of loyalty, huwa najiuliza wakati wewe unaenda kumwabudu Mungu, ndani ya moyo wako huwa umejiandaa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. I always ask this. Wakati umeamuka asubuhi, hiyo ndio siku huwa unaanza kujipanga on a Sunday vile utakuwa, ama unaanza kujipanga Saturday?
By the way, mimi ni mtu hujipanga ibada ya Sunday on Monday. Unaona tukimaliza hii, kesho nimeanza kujipanga ibada. Because I consider my loyalty with my God. I want to command the authority ya kwamba through the loyalty Mungu akinikagua nikiitisha chochote ninapewa. Maana Yesu alikuwa amesoma moyo wa huyu akida, ameshajua huyu akiwa ako na moyo huo huo, basi chochote chenye anakiitisha itabidi nimpe. Na ndio maana akida akasema vizuri sana sana kwamba say a word. Hakutaka kwenda mambo mengi, alisema Yesu, mimi ninakujua na kuamini and I'm very loyal when it comes to authority. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu jamaa alikuwa anajaribu kuleta ile loyalty yenye alikuwa nayo. Let me come to verse 9. Na ile loyalty watu walikuwa nayo akaileta tu kwa Yesu na akataka aendelee the same. Verse 9 inasema nini? For I am a man under authority with soldiers under me. Now, wacha tukwamie hapo. We are not in leadership class, lakini inaweza ihubiri sana kwa leadership teachings. Huyu jamaa anasema for I am a man under authority. Huyu jamaa ni mkubwa, lakini anajua ako na wakubwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema licha ya kuwa yeye ni mkubwa na ako na wakubwa juu yake, pia yeye ni mkubwa na ako na watu wenye wako chini yake. Lakini kitu kinachonifurahisha anasema kwamba I tell this one go and he goes. I tell that one come and he comes. I say to my servant do this and they do. Wewe loyalty yako ya kupewa majukumu na Mungu mwenyewe yako wapi? Umewahi kuwa katika ile hali ambayo unasikia tu sauti Mungu anakuambia enda ombea fulani, enda ombea fulani. Yaani kuna kasauti tu kanakuambia enda ombea huyo jirani. Umesikia akikohoa sana, lakini finally at the end of the day hautaenda kumwombea. Unaanza kujiuliza, hata nikienda kumwombea huyu mtu anaendanga kanisa kweli? Kwa sababu wewe unamjua. Ni mara ngapi Roho wa Mungu amejaribu kukucommand? By the way, for people who are working together with me, they know me very well. Mimi ni mtu ninaweza kuwa nimepanga kupitia hii barabara na nikwambie sitaki kupitia hii, tupitie hii. And I will not change because I've heard the voice of the Spirit. Na nitawacha ile njia yenye tulikuwa tumechukua na wewe niende tofauti. And I will never change it because I've heard the voice and I'm loyal to the voice and I'm doing that voice. Hii sasa ni ya Roho Mtakatifu. What about ile yenye sasa huwa tu ni yako yenye it is an assignment? By the way, let me tell you, na nataka niwaambie kanisani hapa mnielewe. Mimi kama mtumishi hapa kwa hii nyumba, hakuna siku utanipa assignment nikose kuifanya. When my wife told me about my coming, akasisitiza sana nikuje. I tell you, ilikuwa inafika saa 1:30 jana nakuwa troubled, najiuliza now what do I do? Should I go? Na najiuliza ama nimpigie tu nimwambie nyinyi fanyeni ibada na nimtumie kadhao kamoja nimwambie tumegawana na wewe fair. Wewe kula nusu, acha mimi nikule nusu. I really battled. Bwana Yesu asifiwe. But when it comes to this loyalty, nikajiuliza now I am assigned. The way huyu mtu hapa anasema kwamba I tell this one go and he goes. I tell this one come and he comes. Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa na Roho wa Mungu kwamba Jumapili lazima ukuwe kanisani. Are you loyal to that? Anyway, Linet ameongea hapa na Sanda akasema, wadada tuko wengi sana tumechangamuka. Na nikaeko sauti yake nikasema vile mko yu mko hivyo Sunday.
Where is loyalty? Alafu sasa huyo mtu anataka akuwe na nini? Na authority ya muumini. As a believer. It can't. Mungu awabariki wenye mlikuwa Sunday na mmekuja hii Sunday. Bwana Yesu asifiwe. It is a very simple thing. Somebody tells you, I want you to come, and you're not coming. I want you to go, you are not going. Then your authority as a believer lapses. Hiyo inaanguka kabisa pa. Na ndio maana kuna Wakristo wengi hata kichwa peke yake kikimuuma hawezi akacommand kichwa. Aambie kichwa, I declare as a servant of God or as a believer that utanitesa na ukome kuniuma kabisa, na inaisha hivi. There are people who cannot command even their success in business or whatever they are doing because they are not liable to the authority ambao tunaiongelea saizi. How loyal are you? Bwana Yesu asifiwe. Huyu bwana alishangaza Yesu, maana aliambia Yesu, mimi nataka uniambie neno na hilo neno litafanya kazi, maana hata mimi huambiwa na neno linafanya. Ninaambia wengine neno na hilo neno linafanya, hata kama hatuongei tukiwa kwa mambo ya kikanisa. Maana haya maneno walikuwa wanaongea wakiwa kule nje. By the way, do you know how people out there are very loyal na mipango yao? Nimekuwa kwa gari nikikuja, mama ambaye alikuwa amekaa next to me, tumefika before Uthiru akapigia colleague simu akamwambia, nakuomba tu leo unishikie tu kazi kwa sababu hata hatujafika nini Uthiru na sioni nikifika kazini. Kitambo nifike kwa nyumba ni prepare nikuje, nitachelewa, nishikie. Ule akaanza kumdai, wakaanza kunegotiate pesa yenye atafanya nini, atapewa. Huyu mama alichukua M-Pesa saa hiyo akatuma. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tukikuasaini jambo na unaamua tu kupotea tu kama Jackie Chan, sure, una lost, hauonekani mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tunapanga ibada, unaamua tu kwenda chini ya maji, sure. Mamlaka ambayo tunayaongelea lazima uwe na mfano wa a soldier. Bwana Yesu asifiwe. Soldiers, kama kuna kitu chenye wamekiweka mbele ni loyalty. Anytime a soldier is being told to go, he goes. Na ndio maana akitumwa aambiwe enda shika mtu fulani, akienda mahali pale anaenda na mamlaka ya mwenye amemtuma kwenda kushika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umewahi ona askari akikuja kushika na kuambia OCS ameniambia nikushike? Ametumwa na OCS lakini hakuji kukuambia OCS amesema nikushike. Yeye ndio OCS at that particular time. Bwana Yesu asifiwe. I love politicians because kuna mwanasiasa aliwahi tumwa Ukambani mahali na rais, by then alikuwa ni Uhuru Kenyatta, akatumwa na barua kwenda kusoma speech ya Uhuru Kenyatta, na akasimama kule akasema ya kwamba I'm here now kwa viatu za president because he was reading the speech of the president. Kuna watu walimkashifu, lakini mimi niliona he was right. If I'm reading the speech of a president, whom am I? Nikiwa nimesimama pale, mimi ndio rais bwana. That is the authority of a believer. Wakati unapotamka neno la Mungu, if you have the loyalty in you, unalitamka na unaliongea ni kama wewe ndio Mungu mwenyewe. Na ndio maana akasema you are gods. He spoke it in Psalms. Bwana Yesu asifiwe. As far as the word your kingdom come is in the Bible, ni lazima tujue huo ufalme ukishakuja ndani mwetu tuko na mamlaka, na ndio maana kuna vitu zenye unaweza ukazifanya zenye hakuna mtu anaweza zifanya. It's only you if you understand this word very well. Unaweza ukaamuka asubuhi ukienda kazini pale unajitangazia, unasema mimi sitaandikwa milele, hata mimi nitakuwa na kazi yangu na nitakuwa na kazi yangu kubwa kuliko hii, maana Biblia inasema ya kwamba we are the head not the tails.
Bwana Yesu asifiwe. We are above only and not beneath. Sasa unaanza kujitangazia vitu ukirefer the word na hayo mamlaka, na inafanyika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Another thing, let me tell you. Anytime we mention about soldiers, we normally talk about endurance. Hebu tufungue 2 Timothy chapter 2 verse 4. 2 Timothy chapter 2 verse 4. Let me teach you something here. Are you there in 2 Timothy chapter 2 verse 4? The Bible says, no one serving as a soldier gets entangled in civilian affairs, but rather tries to please his commanding officer. By the way, nilisoma huu mstari nikafurahia sana. No one serving as a soldier. Kumaanisha you can serve but you are not serving as a soldier. Mama alikuwa anaongelea asubuhi mambo ya kuserve. You can serve but you are not serving like a soldier. That centurion mwenye tunaongelea kuhusu, this man was serving and he was never entangled on the civilian affairs. Affairs zake zilikuwa ni za kiserikali tu na kisheria. Na akajua hata kama kutakuwa na ugumu, I must endure because I am a soldier. Hebu imagine anasema, but rather tries to please his commanding officer. Wewe unajua commanding officer ni nani? Akikwambia enda kwa yellow line, that is where you go. Akikwambia enda kwa red line, akisema turn left, kila mtu lazima aende wapi? Left. It doesn't matter the danger on the left or on the right side. As long as you have been commanded to go that place, you must endure and make sure that you are not entangled na mambo za civilian. Unajua civilian ni mtu mwenye ukimwambia turn left, kama kule alikuwa anaona kuna marisasi, anakuambia huku nitauawa. Bwana Yesu asifiwe. The authority of a believer. Huyu jamaa alidemonstrate hii kitu mpaka kikampendeza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Can you endure? Unajua, by the way, the kind of endurance I've gone through. Mimi jana kama kuna mtu mwenye alichoka ni mimi. Because I began, nilianza safari yangu saa 4 jana mchana. Kaenda na mama penye nimeenda. Nimefika huko, I'm just busy. Imefika jioni kuna nyesha. In fact nimetoka kukiwa kuna nyesha. Nifike hivi nisafiri. Nimeingia kwa nyumba only 20 minutes kuoga, kuvaa na kutoka. Bwana Yesu asifiwe. I had a right kufika kwa nyumba hata nipike chai kwanza, maana the last meal I took it was yesterday lunchtime. Jana singengoja supper. Nimefika hapa na hiyo uchovu, nimesimama kurekodi mama kamera without sitting down. Wakati watu wanasifu wakiabudu, niko hapa nimesimama. I'm still standing. What am I doing? I'm trying to endure because I cannot be entangled by civilian affairs. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ibada moja tu, sio Roho wa Mungu ataniongoza, mimi mwenyewe nitajiongoza. Nitaamua tu siku moja nikihubiri hivi kila mtu asimame. Tuko tu tumeabudu, tumesifu vizuri, miguu imechoka, na niseme sasa songesheni viti huko nyuma, sisi zote now we want to endure as soldiers, tusimame na nihubiri 2 hours. Kuna wenye watarudi Sunday church. Bwana Yesu asifiwe. This is the kind of training that you should endure, because a time comes when we will be having a marathon or a series of prayers. Kuna mahali tulikuwa tunafanya prayers kila siku na tulikuwa tumetangaza prayers ya 45 days. So tukawa tunaongozwa na mhubiri fulani maombi, na akasema sasa shika mkono ya mwenzako. Unajua tulikuwa tunaomba 6 hours for 45 days, kuanzia saa 2 mpaka saa 7 ya usiku.
Sasa inafika time kitu kama saa 5 anasema shika mkono mwenzako. Mimi nilikuwa nashikana mkono na jamaa anaitwa Enoch, huwa namkumbuka mpaka wa leo. Tunatembea na Enoch hivi tukienda, tukifika kwa ukuta, mimi nikipiga kona, yeye ameenda amegonga mabati tu. Maana kumbe mimi ndio nimemshikilia tu, anatembea mwenyewe amelala, zimempeleka hata ajitambui. Anagonga mabati, naona ameshtuka tena, tunasonga naye tukigeuka. Tukifika kwa hii mabati ya huko ako na sense, anajua ni kama anajigonga. Mkienda mbili tatu tena amegonga mabati. Sasa nikaanza kushika, wakisema shika mtu mkono, nilikuwa natafuta yeye ili nimwambukize roho ya kutogonga mabati tukifika kwa mabati. Bwana Yesu asifiwe. You cannot endure, hauwezi kabisa, and you want to command the authority as a believer. Do you know there is a word you can get in the Bible? Hata iwe ni neno la uponyaji, lakini hilo neno lichukue muda ndio upone. Linaweza kuwa ni neno la prosperity, linaweza likachukua muda ndio litendeke, lakini kwa sababu wewe una mamlaka na unaamini, hilo neno utalishikilia mpaka siku yenye litafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. You may have a spouse who is not a believer, lakini katika ile endurance unaweza muaminia Mungu kwa mabadiliko yake mpaka siku ifike uone amebadilika. Lakini my question is, for how long can you endure? Because the authority that we are talking about, if you cannot endure for long, huwezi weza. Bwana Yesu asifiwe. The reason why we have churches ambazo zina receive watu kwa mwezi moja hawako, siku tatu hawako, sijui muda gani hawako, ni kwa sababu hawa watu hawana the endurance spirit in them. They are not acting like soldiers. I was telling somebody, kuna mahali penye ukiandika barua uende uresign kazi, utaambiwa ni sawa, hiyo kazi tumekubali, enda nyumbani. Lakini as a soldier, ukiandika barua unataka kuresign saa hizi, hata hakuna mtu atajibu hiyo swali. Hakuna mtu atasaini hiyo barua. Because soldiers are meant to endure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 3. Nataka niende mbio ndio tumalize maneno. Number 3 ni discipline. Can you discipline yourself? Discipline ambayo tunaanza kuiongelea ni moja. Wewe masaa zako za kulala ni saa ngapi, za kuamka ni saa ngapi? A discipline of a soldier. Bwana Yesu asifiwe. Do you know kuna mtu mwenye anaweza enda kulala chini hivi saa 4 na alale kabisa usingizi mzito sana. Lakini hiyo saa 4 ukimwambia ndugu usilale, niko na bundles, ingia Facebook, atalala saa 9. Facebook ako sawa tu. Lakini hiyo saa 4 mwambie kabla ulale, wacha tuchukue dakika 15 tusome Bible. Na kuambia macho itakuwa ndogo mpaka maandishi inakuwa ndogo, anaanza sasa kufinya tu machozi ndio inatokanga. Hakuna kitu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ataona kwa Biblia. Discipline. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are things that you have now as a character which is a result of your discipline or lack of discipline. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anyway, ni nani amewahi ona askari yeyote akiwa ako kwa duties zake, especially ya parade, amechomoka ameenda short call? Ama ule jamaa mwenye anaitwanga aide de camp mwenye anasimama nyuma ya president. Umewahi ona hata akijikuna hapa hivi hivi tu? You can't. One of the things they were told and they were taught and they were disciplined about, ukishasimama nyuma ya rais, hata kama ya kuoni, hata kama hiyo uniform ilikuwa na chawa bwana, imekuuma hapa, wewe kaza tu, tulia.
Utamwazana na chawa mkutano ikiisha, rais. It is a discipline that is lacking to people in church. Na ndio maana in verse 10, in Matthew chapter 8 verse 10, Yesu akasema hivi, when Jesus heard this, he said, he was amazed and said to those following him, "Truly I tell you, I have not found anyone in Israel with such great faith." Yaani Yesu amezaliwa Israeli, ameishi Israeli, hata saizi anahubiri Israeli, lakini hajawahi kutana na mtu mwenye ako na imani kama huyu mtu ambaye hata sio Mwisraeli na sio mlokole. Now what is he saying? Anajaribu kukuambia wewe uko kanisani, vitu ambavyo unafunzwa kanisani, mambo ambayo unayasikia na kuyaona kanisani, kwa sababu haufanyi the three things: loyalty, endurance na discipline, umejipata katika ile hali yenye mtu atatoka nje akuje hapa aonekane ako na imani kukuliko ama ako na uwezo wa kufanya mambo kukuliko. Last week ndo tumekuwa na Pastor Mwaniki akasema mtu anaenda kwa mganga, hata akiambiwa kaa namna gani, hiyo miguu atakunja vile amepewa instruction na akae. Anaweza angaishwa huko, lakini baada ya kuangaishwa mambo yote, baada anaambiwa toa 20,000 na atatoa. But in church, anytime we talk of such a thing, it becomes an issue. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akashangaa akasema, "I have never seen such a great faith." Hii sijaiona. Maana huyu mtu vitu zenye alikuwa anafanya kule nje, sasa amekuja kuzifanya hapa ndani na anazifanya in a greater way and even better way. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yule mtu ambaye alikuwa amepotelea kwa waganga akikuja hapa anaweza amini hata ukimwambia nimesema shida zako zimeisha kuanzia leo, napokea muujiza katika jina la Yesu, atakimbia na sadaka aweke hapa, maana alikuwa anajua hiyo maneno alikuwa anaambiwa, anatoa pesa huko. Na akienda ataenda akijua pastor ameniambia na ni hivyo iko. Bwana Yesu asifiwe. That is exactly what this man demonstrated before Jesus. And Jesus saw somebody ambaye anaweza akapokea neno na hilo neno limfanyie kazi. Jameni, ile mahubiri nimekuhubiria hapa kwa hii muda yenye umekuwa hapa, ni gani imekusaidia? Because I don't preach my own word, I preach the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo ambalo inafaa ulizingatie, ni neno lenye mimi ninahubiri, neno lenye wahubiri wengine wanahubiri mahali hapa, maneno ambayo unatamkiwa mahali hapa uyashike. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilifurahishwa sana na Pastor Nixon because tumekutana naye saa 2:30, saa 2 ikielekea saa 2:30 akaniambia, "Reverend, ile tu shida nimefanya wewe umeonekana hapa late and I wanted you to go and pray for my business." Sasa hiyo nimebook gari, I only have 4 minutes kwenda kuingia kwa gari, lakini naye anateta, anataka niende nifanye nini? Nitamke tu neno kwa biashara yake. Bwana Yesu asifiwe. He just wanted me to speak something. Hakuna jambo kubwa alikuwa anataka. And I told him, "Man of God, your business is blessed. I don't need to step my feet there in order for you to know that your business is blessed." Na nikamwambia siku nyingine nikiwa Kakamega, I'll just come see your wife and go now to that business and speak something. But as for now, take that word. And that was all. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine angesema, "Ai, pastor bwana, kwani anaweza kuwa hii town kabisa na akose kuja kuombea biashara yangu?" Yaani bwana hata angebeba mafuta na alikuwa anajua anakuja Kakamega kukuja kumwaga hapa. Bwana Yesu asifiwe.
I have prayed with the people through phone na nimeona Mungu akiwaponya. Bwana Yesu asifiwe. I have made a declaration of bigger things to people wakiwa mbali and it has happened. Na ndio maana Yesu akagundua hiyo na akaambia wanafunzi wake in verse 11, I say to you that many will come from the east and west and they will take their places at the feast with Abraham, Isaac and Jacob in the kingdom of heaven. Yaani mtu anaweza toka huko hajawahi ingia kanisani na anafika hapa anapata muujiza na anachukua nafasi mahali ambapo hata wewe huko unatarajia. Na ndio maana vitu za Mungu, wapendwa, let me tell you, ziko tofauti sana. Because when your faith is firm na moyo wako hautingiki, kuna jambo lenye unaweza ukalifanya mtu mwenye amekaa kanisa miaka 20 hajawahi lifanya, waanze kusema hapana, this is not fair. Ama mwingine aseme hapana, hii sio maombi peke yake, iko kitu kingine ametumia. This is what Jesus was trying to say. Kwamba kuna mtu atatoka tu huko nje, akuje tu ajoin Joy Community Faith Church. Akifika mahali hapa anakuwa serious more than the way sisi wenye tulikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu atafika hapa hivi aone kitu kizuri chenye wewe na mimi hatujawahi kiona kwa hii muda wote tukiwa hapa. Kuna mtu atafika hapa atagundua kumbe hapa ndio kuna breakthrough yenye alikuwa anataka, na wewe mwenyewe you have never experienced that breakthrough. As a believer, can you have the authority ambayo unakuja ukiwa umejinenea? I was sharing with a pastor the other time, was it on Thursday? And I was telling him, if there is somebody who has ever challenged me in the Bible, kwa Biblia yote yenye nimesoma, ni mtu anaitwa Bartimayo. Yaani huyu jamaa anakutana na Yesu na Yesu anamuuliza unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye anasema I want to see. That understanding was not normal. Maana huyu mtu alikuwa kipofu na kazi yake ilikuwa kubeg. Amesimama pale, amejua Yesu ametoka huko na ako na sadaka, lakini akaona huyu sitamuuliza nini hiyo sadaka ni gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajua huyu mamlaka yenye ako nayo na mimi mamlaka yenye nahitaji saizi siwezi kuwa nayo na siwezi kuwa effective unless I see. I also want to witness ni vitu gani zenye watu hufanya huko nje. And that is why I pray tusiwahi lea kanisa ambayo iko kwa misingi ya kusaidiwa kifedha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ulikuwa mgonjwa tukakosa kukuletea maziwa ya 80, ukaona hatukukusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We may not give you that packet of milk worth 80 shillings ama 60 ama sijui ni ngapi, but the word we will speak can carry you forever.
Amen.
I have seen churches whereby mtu asipotembelewa na shopping kama aliwahi kuwa mgonjwa, huyo mtu hatawahi rudi pale tena. Alikuwa na bili hospitali, usipomchangia it will not be a service anymore. Hiyo ataona hakunako ibada mnafanya. Bartimayo akaambia Yesu, because I know the authority you carry, I want you to help me with one thing. I want to see. The most toughest question someone can ask. Kuna wengine wenyu hapa nikiwauliza mnataka niwafanyie nini, kuna mwenye ataniambia unifungulie biashara, kuna mwingine atasema unitafutie kazi, kuna mwingine atasema sijui nini. Yaani where the direction is going haiendi hata kwa vitu ambazo zinaweza kusaidia forever. Ndio hizo vitu ni za maana na zinahitajika. Kwa uwezo wa Mungu hizo vitu unafaa ukuwe nazo. Lakini if asked one single question, What do you want me to do for you? You must be based on the authority of a believer. If you see, you'll be able to get what you want. If you see, you'll be able to identify the good things you need. If you see, you'll be able to know the opportunities that comes. Unajua jamaa aliona nikipewa na Yesu hizi coins, hata naweza kosa kuzihesabu vizuri. Afadhali tu nione ndio in case coins zifuatie baadaye nijuange ni ngapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Our time is running. Biblia inasema hivi in verse 12. But the subjects of the kingdom will be thrown outside. Wacha nikwambie hapo kwanza. Hiyo kitu kilinisumbua akili sana. Biblia ya Kiswahili sijajua vile imeistate, but I think subjects wanaitwa vibaraka kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vibaraka vya ufalme vitatupwa nje. Ai, hapana. Hapa Yesu naye alitulemea Bwana. Anatuita vibaraka. Subjects. Yaani nyinyi mumekaa hivi kama kanisa, sisi sote tuko tuna assurance ya kwamba ufalme ni wetu na tumerelax. Umeuona ule mtoto mwenye amezaliwa kwa boma yenye iko na shamba eka 100, hata unamwambia enda shule haendi, maana anasema after all nitakatiwa shamba. Bwana Yesu asifiwe. There is a preacher I really love. She's an international preacher. Aliongea akasema siku moja kwamba watoto wake wote alikuwa anawasaidia kupata kazi, lakini sio kuwapa pesa wasifanye kazi. And she's very rich. Akasema niliwasukuma waende wafanye kazi, waajiriwe, wajue uchungu ya kusanya pesa kidogo kidogo, wapate experience huko, wakikuja huku hata nikiwapea kitu watajua namna ya kumanage. Do you know we have Christians who are not able to manage the authority they have been given? Kwa sababu hawajawahi jua hizo vitu zinafanyika namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna Wakristo wale ambao hawajawahi jua namna ya kushughulikia hayo mamlaka walipewa, na wengine hawajapewa kikamilifu because they will misuse. Praise the Lord. Mimi huambia Wakristo wote, unaona mambo ya kuombea mtu apone sio ya pastor. Hata wewe unaweza ukaombea mtu apone, lakini kuna uwezekano Mungu hajakuruhusu uombee mtu apone, maana siku yenye utaombea mtu apone, kesho yake utafungua church na hakukuita kufungua church. You will mistake that na kukua sasa umeitwa, umepakwa. I'm talking about the authority of a believer. Can it be that in you kuna nguvu ambazo uko nazo na zinakusaidia, zinasaidia wengine kwa sababu ya ufalme? Maana hapa hawa vibaraka walikuwa subject ya kutupwa nje, na Biblia inasema into the darkness where there will be weeping and gnashing of teeth. Kumaanisha hawa watu hata kwenda mbinguni yenye walikuwa wanafikiria wanaenda mbinguni, it was not an assurance. Tunakaa tukisema we are going to heaven, we are going to heaven, we are going to heaven. Before we go to heaven, there are things that are very important. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaongea kwenda mbinguni, hapa lazima tuanze ku exercise the authority ndio tukue na assurance ya kwenda mbinguni. Maana kuna uwezekano mkubwa mbinguni hatutafika. Hao wenye Yesu alikuwa anaongelea, in fact he was speaking to his disciples. Anawaambia kwamba kuna vibaraka vya ufalme ambavyo havitaona hiyo ufalme. Akamaliza akisema, then Jesus said to the centurion, go, let it be done just as you believed it. As you believed it would.
And his servant was healed at that time. Challenges zenye wewe unapitia tu mpendwa. Let me just now come to this conclusion. Shida zenye wewe unatumia, I mean zenye unapitia, unatumia mamlaka gani kutoka kwa hizo shida? Bwana Yesu asifiwe. The challenges you are going through, unatumia mamlaka gani ama mbinu gani kutoka kwa hiyo shida? How often do you read this word and take the word with you na unasema this is my word and this must work? Maana huyu the servant ambaye aliponywa hakuponywa kwa sababu Yesu alienda kule. He just grabbed the word. And it is the same thing that we are doing here. We are teaching you to embrace and understand this word. Ili neno likusaidie kwa maisha. If we cannot teach you this word, this word will never help you to have the authority that we are talking about. Na kama Mkristo, the Bible says that ukishaokoka unapewa haki ya kuwa mwana. When you are being given the right to become a son, that is the time when you need to start operating na authority. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I was sharing with a certain lady, akawa ananiambia mzee wake alikuwa mlevi sana, na siku moja mzee akamtuma pombe na akaenda akanunua. Sasa sijua lazima atii. Akiwa kule akaanza kuongelesha pombe akienda nyumbani, akaongelesha pombe, akaongelesha pombe na mamlaka, akaongelesha pombe. Alipofika hivi na akaambia mzee wake, hii unakunywa na hutawahi kunywa ingine tena, na hata hii ukikunywa haitakaa kwa tumbo, itatoka yote. Mzee akaanza kuongea mambo yake pale, akasema hiyo ni upumbavu yako wewe, unajua mimi nimekunywa pombe miaka ngapi? Na yeye anamwambia mimi ndio nimesema. So it became an authority. Na hiyo authority alipoongea hivyo kwa uzito, anasema ya kwamba huyu mzee alikunywa pombe hivi hata haikukaa kwa tumbo, akaanza kutapika, akatapika, akatapika, na hiyo siku akalala akiwa anasumbuka, anatapika tu, kesho yake the same, mpaka akaona ni kama anakufa, na akasema sitakunywa pombe tena. That's how the man stopped drinking.
Amen.
What is it? Hakuna pastor alienda kuombea mzee wake. The authority of a believer was the wife. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, I want to finish by saying this. Mimi nimesema kwa hili kanisa na nitazidi kusema. Ninatamani kulea kanisa ambalo kila mtu atakuwa na uwezo wa kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kulea kanisa ambalo kila mtu atakuwa na nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi ndani mwake. Natamani kulea kanisa ambalo shida zikitokea, wewe na mimi we are serving in the same capacity towards hiyo shida na itatulike. Bwana Yesu asifiwe. Because if we don't do that, a time comes when I'll be overloaded. Ili kanisa ni kanisa kubwa, mimi ndo najua. We will be many, we will be great in number. Hakuna vile mtakuwa mnanipigia simu kila mtu nimuombe. Just imagine a church whereby we will be more than 10,000 people seated. Kwani nitakuwa napokea simu ngapi hata kama kutakuwa na call center? Siwezi jibu hizo masimu zote. Lakini if you will be well empowered by this word, strengthen your faith, make your faith firm in Christ, kuna vitu zenye wewe utaanza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu zenye zitaanza kufanyika, na hiyo ndio furaha yangu. So as long as you are a believer, there is that authority ambayo uko nayo, na ninaomba Mungu anisaidie. I will now start teaching more about this authority. Given an opportunity by God, I will start a series ya the authority of a believer. Ndio ujue ndani mwako kuna uwezo ambao umefichia tu, haujatoa nje. Ukishatoa nje, it will be known that you have something great in you. Tusimame kwa miguu yetu na tuzidi kuamini ya kwamba God has given us power.
We can roar like a lion. We can become great people. We can do great things. Cha muhimu tuache mzaha. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke mzaha kando. Tukikuja kanisani, tujue tunakuja to draw the power. The reason why we come to church, it is because we are drawing the power from the well. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu unachota kutoka kwa kisima ujaze ndani mwako ili ikusaidie wewe. I don't need a church of weak people. Ninataka kanisa ambalo people will be strong. People can make a declaration and things will be done. People can make a statement that can shake the enemy. Ajue ya kwamba there is something great that has to be done. I want to pray for you. Mungu akusaidie. Nguvu zake.